Kuna taarifa ambayo imetolewa na uongozi mzima wa Konde Gang na Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram ameichapisha. Naomba kuisoma hii taarifa na ameandika kabisa, taarifa kwa umma. Tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba kuna akaunti mbalimbali za mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaa za ujumbe, picha jongefu, kwa maana kwamba video na sauti zinazomhusu pia msanii anajulikana kwa majina ya Harmonize, Tembo, Jeshi na kadhalika, wakilenga kumchafua, kumkashifu na kumdhalilisha, pia kuharibu biashara zake na kumtoa utu wake. Tumebaini akaunti kadhaa husika pamoja na akaunti zifuatazo. Baby Udaku ni moja kati ya akaunti ambayo pengine kwa mujibu wa hii taarifa inatumika vibaya. Ya pili pia Rayvanny pia na akaunti yake ambayo pia imekuwa ikihusishwa kutuma picha ambazo zinalenga kumdhalilisha ndugu yetu ama msanii pia muziki wa Bongo Flava Harmonize. Na official Baba Levo pia. Baba Levo akaunti yake pia, huyu ni msanii ambaye anatumia akaunti, namzungumzia Baba Levo, yuko pale pia WCB kama mtangazaji. Lakini Diva the Boss huyu pia alikuwa mtangazaji wa Clouds, lakini sasa hivi tunaona kabisa hana mchango wowote, lakini anatumika pia kwa mujibu wa hii ripoti kwamba kumchafua nani Harmonize. Lakini Juma Lokole huyu ni mshereheshaji wa kipindi fulani pale Wasafi FM, Juma Lokole na yeye pia amehusika sana kwa mujibu wa hii taarifa kwamba anasambaza habari hizo. Bongo Trending pia imehusika, Bongo Trending habari pamoja na Binti Kigoma na nyingine nyingi pia. Lakini taarifa hii inaendelea kusema kwamba matendo hayo ni makosa ya kisheria, hivyo tunapenda kutoa taarifa kwa umma kwamba tunaandaa mashtaka ya kuwapeleka mahakamani wale wote waliohusika na usambazaji wa picha, sauti na video zinazomhusisha mteja wetu. Tutadai fidia ya mabilioni ya fedha. Sawa, hii taarifa kabisa anasema hivyo kwamba watadai fidia ya mabilioni ya fedha, na tunaonya pia wale wote wanaoendelea na ukiukwaji huu wa sheria dhidi ya mteja wetu, tunawataka waache kufanya hivyo mara moja na kabisa. Imetolewa leo tarehe 14 Aprili 2021 na Jerome J Msemwa, huyu ni wakili wa Harmonize. Sawa, masuala yashafika katika masuala mbalimbali ya kisheria pia rafiki yangu. Lakini rafiki yetu. Lakini baada ya hiyo taarifa bwana Harmonize pia naye ametoa taarifa yake kama vile mwambata kwenye taarifa muhimu. Ameandika hivi Harmonize: taarifa kwa umma, video zilizotengenezwa na kusambazwa mtandaoni zikiwa zinaonyesha sura yangu na kuunganishwa na utupu wa mtu mwingine kisha kuunganishwa na sauti yangu kwa lengo la kunichafua, kunidhalilisha na kuharibu brandi yangu ambayo nimetengeneza kwa mabilioni ya shilingi. Itoshe tu kusema sio mimi. Narudia, sio mimi na sina maumbile yale. Hiyo ni video inayoongea kwa sauti nikiwa bafuni, nikiwa naongea na mtu niliyekuwa naye katika uhusiano, na ni kawaida tu mtu kuzungumza na mtu wako wakati wowote, saa mahali popote. Sitaki kujua aliyetengeneza ni nani au kaipataje, ila nachosema ni kwamba yeyote aliyehusika na hili swala nalolenga kunichafua na kunidhalilisha, lazima, narudia, lazima atafikishwa mahakamani ili kukomesha chuki na tamaa zinazoathiri watu wasiokuwa na hatia. Tatu, hiyo unaiona hapo ni orodha fupi ya majina ya watu ambao pengine hutaona tena hapa Instagram. Watanilipa faini kubwa ikiambatana pia na kifungo juu, ikiwemo iwemo pia iwe mwiko kama sio mfano, maana sheria inafuata mkondo wake. Jopo la wanasheria wake wangu wapo kazini. Huu ni moja kati ya ujumbe ambao ameweza kuandika Harmonize mara baada ya hizo picha kusambaa sana. Lakini moja kati ya mtu ambaye amecomment haya maelezo ya Harmonize, huyu ni official mtaani, kaandika toba, alafu kaweka zile emoji za kuchekacheka. Jamani, hizi ni taarifa ambazo zimesambaa sana kuhusiana na Harmonize, kuhusiana na picha ambazo zinasambaa sana. Bwana, karibu sana, endelea kuangalia video zetu kadhaa, lakini hii taarifa pia imetrendi sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii.